Wakati anamalizana na Azam FC, Mudathir Yahya aliongea na viongozi wa Azam FC na wakamwambia wanampa mapumziko ya muda mfupi, hivyo aende kwao visiwani Zanzibar, watampigia simu ili kumpa update ya kile ambacho kinaendelea. Baada ya Mudathir kufika Zanzibar, akaendelea na shughuli zake, lakini hakupigiwa simu na kiongozi yoyote wa Azam FC. Ikawa yeye sasa ndio anayewapigia simu viongozi kuwakumbusha kwamba mliniambia mtanipigia lakini hamnipigii, na jibu lilikuwa subiri tutakupigia. Alikuwa anawasiliana na nani? Ni mtendaji mkuu wa klabu ya Azam FC ambaye alikuwa akimwambia subiri nitakupigia. Mwisho wa siku Young Africans wakamfuata Mudathir Yahya na kumpa ofa ya mkataba. Mudathir Yahya kabla ya kusaini mkataba huo akawapigia tena viongozi wa Azam FC na bado jibu lilikuwa ni lile lile kwamba subiri tutakupigia. Kwa kuwa yeye ni mchezaji na kazi yake ni kukidimua, Mudathir Yahya hakuwa na ajizi.